Watu waongee ukweli. Unajua mimi binafsi mimi ni muumini wa ukweli kwa sababu naamini mpira ni mchezo wa furaha. Pia binadamu tumeumbwa kwa makosa, na ili mtu ujumbe umfikie moja kwa moja anapofanya makosa, mtu anahitaji kuzungumza. Inaweza kuuliza shabiki atamfikiaje mchezaji kumwambia, kuonana na mchezaji ni vigumu. Ndio maana kuna vyombo vya habari. Tafsiri ya vyombo vya habari ni kutoa maoni. Sasa maoni hayaendi kwa maelekezo, maoni yanaenda kulingana na mtu anachokiona na mpira jinsi alivyouona. Kwa ukiangalia jana mashabiki wa Simba, ukiangalia kiufupi Simba jinsi ilivyocheza. Jana za jana kwenye box kweli kuna makosa.
Aya, huko tutakuja. Huko tutakuja. Bwana, jana mashabiki wa Simba bwana, jana walikuwa na check game yao pale Coco Beach, moja kati ya michezo ambayo imepigwa weekend hii. Lakini baada ya mechi bwana, niliona clip ya mchungaji alikuwa anahojiwa. Hivi mchungaji alikuwa anamwambia nini? Hivi unanielewa lakini?
Mchungaji alikuwa anasema kwamba yule Ahoua itakuwa apigwe kofi la uso.
Kuna hiyo alitakiwa apigwe kofi la na kuna moja kama alikuwa anatoa msisitizo hivi,
Walifanya maombi kwanza mchungaji. Baada ya matokeo kwa magumu, mchungaji alikuja nyuma ile screen akawa anafanya maombi mazito.
akaachana mpaka na mic. Nyuma ya screen.
Baada ya maombi mazito Simba ikapata penalti. Maombi akajibiwa.
Hiyo shughuli baada ya
Mchungaji jana kwa anafanya maombi tu pale uwanjani. Ni maombi uwanja pale kote Coco Beach yote ile maombi, maombi, maombi.
anazunguka.
Kweli ikapatikana penalti.
Hivi hii ni ishara kwamba mambo ni mazito au?
So
Jana mambo yalikuwa mazito. Si ilikuwa inatia goli moja mtu atoke.
Yaani jana Gaborone alikuwa anatafuta goli moja.
Kwa ile hali unadhani mchezo. Afu inaonekana kama linakuja hivi. Yaani mpinzani anatafuta goli moja
unajua ile
Nafikiri tangu msimu huu umeanza.
akuondoe kwenye mashindano. Yeye anaonekana linakuja afu wewe uonekane una dalili kwamba ikitokea hata yeye kapata wewe sikutane around.
Wewe uonekana.
Ibra, umeona ile timu tuliocheza nao sisi tulichukulia kawaida, lakini timu ina ubora na naamini ile timu wangekutana na Yanga saizi Yanga hawapo. Ile timu wangekutana na Yanga saizi Yanga hawapo.
Kwani wewe na Yanga nani bora?
Simba bora kwa sasa hivi. Yaani kwa sasa hivi na sio kwa mpira jana, inategemea Yanga kukutana na challenge gani na timu aina gani.
Kwa mpira ule wa jana?
Timu aliyokutana na Yanga ile ambayo amecheza nayo juzi, kiwango chake ni cha kawaida tofauti na hii.
Hebu Mandala, nyinyi Yanga mmeizidi wapi? Kama unasema Yanga, kama unasema nyinyi ni bora kuliko Yanga.
Tumezidi tukichambua mchezaji mmoja mmoja wa tena ndani ya usajili wa wachezaji wapya waliokuja sasa hivi, tumchambue mmoja mmoja wachezaji wa Simba wapya wana viwango.
Nipe Pacome wako. Au unataka wapya?
Morris Blam, unamuona mtoto umweke chungu kimoja.
Morris Abraham na Pacome.
Pacome atamzidi Morris kwa ajili ya uzoefu, kacheza timu ya Yanga muda mrefu, lakini angalia kiwango cha Morris ni kikubwa. Ana ule umixon.
We.
Morris ana ule umixon, unamuona kabisa.
Aya, nipe Mudathiri wako.
Nani Mudathiri? Unamuona katikati pale kiungo hivyo, mtaalamu mwenyewe Kante.
Aya, nipe Mzize wako.
Nani Mzize? Mzize yupo soa. Wewe hamna Yanga sana anachotuzidi. Nisikize Ibra.
Amna?
Hamna Yanga anachotuzidi. Ndio maana hata mashabiki wenyewe wa Yanga wanalalamika mpira unaocheza ulizishwe. Ukifuatilia Ibra, watu wanaamua matokeo mechi za Yanga hizi tatu nne walizocheza ni wachezaji ambao wa zamani, ambao Pacome pamoja na nani na Max. Hata Dabi wao moja kuamua game.
Mandala, unajua umeanza na gia ya juu sana.
Ndio mpira upo hivyo. Sasa si mchezo wa wazi.
Hapa tutakuja kumsikia kocha Hemedi Morocco. Yaani kocha mwenyewe anakuambia viwango vya wachezaji. Wakati mimi baada ya kuziona hizi timu mbili sijajua, najua tunakuja kuzitazama. Mandala kaanzisha topic nyingine hapo. Mimi kwa kuitazama Simba na Yanga, mtaani watu wanaulizana kati ya Simba na Yanga nani anacheza vibaya, baada ya kumuona jana Simba kacheza vile. Lakini kuna muda unasema kwamba inawezekana Yanga kwenye mifumo, si ndio, namna ambavyo timu inacheza inawezekana haivutii. Lakini Yanga unaona kuna eneo inabebwa na wachezaji. Nakumbuka wakati goli la kwanza linafungwa, kuna mtu mmoja nilikuwa nachat naye akasema hilo goli sio la kocha. Hilo goli la Pacome. Yaani ile 1-2 alivyoicheza, unajua zile. Sasa Mandala akiniambia kwamba wanazidi Yanga kwenye ubora mchezaji mmoja mmoja, mimi nateseka.
Ibra kuna kitu hujakielewa labda. Ibra kuna kitu ambacho hujanielewa. Nachomaanisha kwamba Yanga msimu uliopita na wachezaji wao bora. Ila msimu huu wameleta wachezaji wapya. Mimi naongelea wachezaji wapya walioletwa.
Wachezaji wapya walioletwa.
Ukilinganisha na wachezaji wa Simba wapya walioletwa, viwango tofauti. Wachezaji wa Simba wana viwango vikubwa tofauti na wa Yanga walioletwa. Na ndio maana nikakwambia wachezaji wanaoamua game wa Yanga ni wachezaji wa zamani ambao Pacome, Maxi, hata Dabi ndio wamekuja kuamua game.
Kama nyinyi ndio bora kuliko Yanga ambayo inatajwa ni timu bora kwa sasa nchini, mnalalamika nini sasa?
Sisi hamna, ujue ndio maana mimi natoka nisikiliza, mimi silaumu timu imecheza vibaya. Ila kwa namlaumu namba 10 wetu ambao kuna matukio anayafanya katikati ndani ya boksi ambayo mimi naona ni ya kizembe.
Si ndio? Ndio mchezaji ambaye mimi namlaumu. Lakini kiongelea timu kiujumla, jana Simba imecheza na wapinzani wapo vizuri na ukiona timu imepambana, ndio hoja yangu ya msingi.
Haya, kwenye timu yao hiyo. Bwana, ukiingia kwenye Instagram yangu pia nimeweka tukio la kuchapana viboko, ukichambua vibaya Simba ni fimbo tu. Saizi wao ndio wameamua waishi hivyo.
Makatalima huyo.
Mwakitalima.
Sasa lakini kuna ushauri mmoja kwa naomba na Simba, kama kwetu tumeamua kuchapana viboko, hao waliochapa mashabiki ambao wanasema wanaongelea vibaya timu, tunamjua Mchome anakaa wapi na wengi wanamjua Mchome anakaa wapi.
No.
Ni kweli kwa sababu
Mandala, tafadhali usichochee vurugu kupitia kipindi chetu cha Kipenga Extra.
sio hivyo, kwa sababu
Masuala kwa Mchome mnakujua, hapana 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 hapana.
maana kumchapa mtu ni nini uwanjani?
Jamani tunaomba radhi Tunaomba radhi Mandala hapana.
Kwa hiyo Ibra unaruhusu mashabiki wapigane?
Hiyo samani. Sijaruhusu na ndio maana nakukatalia wewe. Yaani wewe kwa nini uanze kusema watu wanapajua kwa Mchome? Ili iweje?
Kwa sababu maana yake hivi, hoja yangu ya msingi ipo hivi kwamba sio swala zuri, kwa sababu ni mtu anatoa maoni yake. Yaani ndio hoja yangu ya msingi. Kwa hiyo kila mtu anaangalia mpira anaona kwa jicho lake. Mtu anaweza kutoa maoni yoyote kutokana na uhuru wa habari, si ndio? Ni kuna uhuru mtu kutoa maoni yake. Na ukiangalia mtu anaongelea mpira jinsi alivyouona. Tukio la kupigana fimbo afu mashabiki wenyewe kwa mashabiki sio tukio zuri kwa upande wetu.
Of course sio tukio zuri kwa ambacho kimetokea, na nafikiri pia ilishatokea msimu uliopita au ni msimu uliopita. Nakumbuka kuna clip ilionekana Mchome anapigwa, alikuwa anapigana na jamaa mmoja hivi. Nakumbuka kuna clip nyingine ilikuwa ni shabiki wa Yanga, nafikiri kwenye mechi ya Simba, alikuwa ni Dr.
Dr. Mo.
Mo, na kuna mwingine Zanzibar pia kwenye, kama mnakumbuka, ilikuwa mechi na nani?
Kuna ile ya Zanzibar. Yeah. Ilikuwa mechi ya finali na RS Berkane.
Mechi ya finali na RS Berkane.
Yeah.
Haya mambo yalitokea. Kwa hiyo ni vitu vya kukemea. Ndio tulikuwa tunaongea Ijumaa hapa na nani?
Na msimu yeah.
Na kina Nsajigwa. Wametoka kuambiwa wasifanye vurugu kwenye mechi za kafu.
Yeah.
Katika eneo la ustaarabu, kuja kujistaarabisha, si ndio? Tuitegemea tuanze kuona pale ambapo wanakuwa wapo wao wenyewe. Sasa hawa watu kama hivi tu kwenye shughuli yao wao wenyewe imekuwa hivi. Vipi kama ingekuwa ndani ya uwanja alafu ndo vitu havieleweki? Kwa sababu kafu watahesabu kama fujo bado.
Yeah, na Ibra umegusia hapo. I think sio msimu uliopita tu, tangu msimu juzi. Na nahisi sijui ni Kipenga Xtra ama Kipenga, kuna promo wewe inapita unamsikia Mwakitalima akisema bakora hii ni kwa ajili ya wanasimba wenye mdomo, wenye vidomodomo, wanafanya jua sana Simba, kama mzaliwa nayo.
Wenye vidomodomo wanajifanya wanaijua sana Simba kama wamezaliwa nayo.
Ile ilikuwa ni msimu juzi, msimu ambao kocha alikuwa ni Robertinho. Baada ya zile vurugu kutokea, Simba kuanza kuhama uwanja nini, ndio ilikuja hii trend ya kwamba shabiki wa Simba ukisikika unaiongelea vibaya timu yako, unadakwa, unatiwa bakora, which hakujawahi kutoka statement ya klabu ikakemea mambo ya aina hiyo.
Natiwa bakora.
Meaning sio kama viongozi hawaoni, kwa sababu hawa watu wanaofanya hivi ni watu ambao wana influence kwenye upande wa mashabiki wa klabu ya Simba.
Yes.
Meaning kama klabu inatakiwa vitu kama hivi ikemee, kwa sababu itafika hatua kwenye madhara makubwa. Mfano ukiangalia jana kuna mshikaji yule aliyopigwa jana anaitwa Malaika wa Simba, sijui. Kile kilikuwa ni kipigo ambacho mtu na ni watu wengi, mtu anapigwa fimbo za kichwani pale.
Na ni watu wengi
Itakuja itokee kadhia kubwa kwa sababu lile tukio liko organized na club. Pale sio mashabiki wamejikusanya wao wenyewe pale, sio bandaumiza. Lile tukio pale mashabiki wameitwa na club.
waliitwa.
Club ile tukio ikitokea madhara makubwa, club inatakiwa kuwa responsible kwa kushindwa kucontrol mashabiki wake. Kwa hiyo I think ni muda rafiki sasa kwa klabu sio tu kukemea kwenye mtandao kwa kuandika kwamba msifanye vurugu uwanjani. I think hata kwenye matukio madogo madogo kama haya club inatakiwa kukemea, kwa sababu mwisho wa siku wao ndio watakao kuja kuwa responsible pale ambapo kadhia kubwa itatokea.
Kazi inatokea. Bwana, yes, bwana, matukio haya madogo ni kwa kile ambacho kimetokea jana, mambo yalikuwa mengi sana. Lakini kubwa zaidi bwana, timu za Tanzania kwa upande wa michuano ya kombe la shirikisho pamoja na klabu bingwa, timu zote nne zimefanikiwa kwenda katika hatua ya raundi ya pili, kwa maana kwamba kuna second round ya hatua ya mtoano ikiwa ni kutafuta hatua ya makundi kwa upande wa mashindano haya ya kimataifa, ambapo kwa upande wa Azam FC wamekwenda, Singida Black Stars wamekwenda, Simba wamekwenda na Yanga wamekwenda. Sasa katika hatua inayofuata Azam FC wao watavuka maji tu, wataenda Zanzibar kucheza dhidi ya KMKM. Sawa bwana, hiyo ni kwa upande wa Azam FC. Wakati Singida atacheza dhidi ya timu ya Flamembeua.
Yeah.
Sawa bwana. And Msajigwa anasema ndio hiyo hiyo. Sawa bwana, katika hatua inayofuata. Na hii michezo ya mkondo wa kwanza itakuwa kati ya Oktoba 19, 17 mpaka 19. Mchezo wa mkondo wa kwanza, na mchezo wa mkondo wa pili ni kati ya Oktoba 24 mpaka 26. Maana hii shughuli ni ya mwezi ujao. Kwa upande wa klabu bingwa, kwa upande wa Young Africans wataelekea Malawi, watacheza dhidi ya Silver Strikers.
Na tarehe ni hizo hizo 17 mpaka 19 mkondo wa kwanza, 24 mpaka 26 mkondo wa pili. Simba wao wataelekea Eswatini kucheza dhidi ya Nsingizini. Sawa bwana, Hotspurs. Kwa hiyo Simba ataelekea Eswatini, Simba ataenda tena chini. Katoka Botswana anarudi tena kule kule chini.
Anapanda juu kidogo tu.
Anapanda juu kidogo tu, sawa bwana. Kwa hiyo tarehe 17 na 19 ndio michezo ya mkondo wa kwanza. Kwa hiyo tayari timu hizi nne zimeshakaa hivyo. Ukiangalia profile ya timu ambazo tunakwenda kucheza nazo kwa mataifa yetu, kwa timu zetu hizi na aina mataifa ambayo tunaenda, unaweza ukaona kabisa kwamba record inaweza ikaandikwa kwa Tanzania kuwa na timu nne hatua ya makundi.